Naitwa Benson Mwanza. Msikilizaji popote pale ulipo, ujambo na karibu katika neno la himizo jioni ya leo. Pia unaweza subscribe kwenye hii channel ambayo ni Benson Mwanza kwenye YouTube, na ili neno la mavuno utakuwa unalipokea kila wakati linapokujieni. Moja kwa moja tupate neno la himizo. Tuweze kwenda moja kwa moja katika neno la himizo pale, na ninasoma katika kitabu pale cha Mathayo 8, Mathayo 8:13. Na Yesu akamwambia yule akida, nenda zako na iwe kwako kama ulivyoamini. Mtumishi wake akapona saa ile ile. Msikilizaji, jioni ya leo nataka tu nizungumzie imani ndani ya neno lake Mwenyezi Mungu. Kwa wakati mmoja unapo pia fuatilia kuhusiana na Yesu Kristo alipokuwa hapa duniani. Kwa wakati mmoja baada ya Yesu kufufuka, Yesu Kristo aliwatokea wanafunzi wake huku wakimalizia shughuli yao ya uvuvi. Ni baada ya Yesu kusulubiwa, pale wakaona kwamba hapa mambo yamefika mwisho. Kwa hivyo wale wavuvi wakarudi, ama wale wanafunzi wa Yesu wakarudi katika shughuli zao wakiongozwa na Petero. Na unaona ya kuwa walikuwa katika shughuli zao, wamejaribu usiku kucha na hawakupata mavuno yoyote pale, na ambayo ilikuwa wamechoka zaidi. Na wanafunzi wa Yesu walikuwa wamefanya kazi usiku kucha pasi na kupata chochote, na Yesu akawaambia, unaposoma pale msikilizaji, katika kitabu cha Yohana 21:6, akawaambia litupeni neti yenu pale majini na vivyo hivyo wanafunzi wakafanya vile. Kwa hivyo hawakubishana ya Yesu, wakaweza kutupa nyavu zao na wakapata samaki waliokuwa wengi. Na msikilizaji, wakati mwingi unajiuliza mbona wakawa wanavua samaki usiku kucha na hawakuwapata samaki? Na wakati Yesu alipowatokea akawaambia tu upande ambao watarusha neti yao na watapata mavuno ama samaki pale. Na hili ni neno ambalo wengi wetu sisi hujiuliza. Na msikilizaji, wanafunzi wa Yesu hawakujibisana naye kwa kuwa walikuwa na imani na neno lake, na hapo ndipo samaki walitoka kutoka kwa neno la Mungu. Na ndio maana jioni ya leo nakwambia nataka kuzungumzia imani ndani ya neno la Mungu. Na pale unaona ya kwamba walipata samaki waliokuwa wengi, na hao samaki waliumbwa kwa neno la Mungu. Msikilizaji, hapa Yesu anatupea jinsi tunastahili kuishi kwa ushindi kila siku na jinsi ya kuishi maisha ya miujiza kwa imani ndani ya neno lake Mwenyezi Mungu. Maana tunaposoma katika kitabu cha Waibrania, msikilizaji, inatuambia kwamba kwa imani twafahamu ya kuwa ulimwengu uliumbwa kwa neno la Mungu, hata vitu vinavyoonekana havikufanywa kwa vitu vilivyo dhahiri, lakini ni kupitia neno la Mungu. Na Yesu Kristo alipowatokea wale wanafunzi akawaambia upande watakaporusha neti yao, na walitii lile neno la Mungu, wakawa na imani katika lile neno la Mungu, na pale ndipo wakatii na kurusha nyavu zao na wakapata samaki waliokuwa wengi. Hawa samaki walitoka wapi? Usiku kucha walijaribu kuvua, hawakupata chochote. Msikilizaji, hawa samaki waliumbwa kutokana na neno lake Mwenyezi Mungu, maana ni kupitia neno la Mungu ambapo vyote viliumbwa. Na tumesoma pale, nimekuambia Ibrania inatuambia kwamba twafahamu ya kuwa ulimwengu uliumbwa kwa neno la Mungu. Kwa hivyo wale samaki si eti ya kwamba hawakuwa pale, lakini kupitia lile neno lake Yesu Kristo aliwaagiza. Na vivyo hivyo Yesu Kristo anatutaka tulitii neno lake, anatutaka tuwe na imani ndani ya neno lake, tusiwe na wakati wa kuwa na hofu, tusiwe na wakati wa kuwa na wasiwasi, lakini tuwe na imani katika lile neno la Mungu, kwa sababu alifahamu hapo atarusha neti kutakuwa na samaki, maana kupitia neno la Mungu vyote viliumbwa. Nasi tuhitaji kulitii neno la Mungu. Unapoangalia katika Luka pale tuliposoma, na utaona kwamba hii ni hadithi inaendelea pale katika ule mstari tulisema, naye Yesu akamwambia yule akida, nenda zako na iwe kwako kama ulivyoamini. Mtumishi wake akapona saa ile ile, kwa sababu huyu akida imani yake ilimshangaza Yesu. Alimwambia hivi, licha kwamba aliwatuma watu akamlete Yesu akaponye yule mtumwa wake, alisema hamna haja. Baada ya Yesu kutii lile neno, baada ya Yesu kukubali kwenda katika nyumba ya yule akida, na akasema hata uhitaji kuja.
Nyumbani mwangu, tuma neno, neno lako litamponya mjakazi wangu. Na Yesu Kristo akashangaa zaidi, akasema hivi, Israeli yote sijapata kuona imani iliyo kama yako. Na pale ndipo tunaposoma pale, anasema naye Yesu akamwambia yule akida, nenda zako na iwe kwako kama ulivyoamini. Mtumishi wake akapona saa ile ile kwa sababu ya imani. Alimwamini Yesu na neno lake. Mbona uendelee kusumbuka? Suamini neno la Mungu, suamini kinachosemwa kuhusiana naye huyu Yesu Kristo, na pale utapona. Iwe ni biashara yako inaanguka, iwe ni kazi yako umepoteza, hauhitaji kuingia katika depression, hauhitaji kuwa na mtu wa hasira, hauhitaji kujitia kitanzi kwa sababu umepoteza kazi. Katika ilo changamoto unalolipitia, unachohitaji ni neno lake Mungu. Uliamini na maisha yako yatabadilika. Huyu ni Mungu yule yule na ambaye anawapa uhai vitu na ambavyo vimekufa. Huyu ni Mungu yule yule anasema nitawarejeshia miaka yote iliyoliwa na nzige. Chako ni kuamini neno la Mungu na usitume imani yako kwa hayo mambo unayoyapitia. Amini neno la Mungu na maisha yako yatabadilika. Yule akida akamwambia, hauhitaji kuja nyumbani kwangu, litume neno na mjakazi wangu atapona. Na Yesu Kristo akashangazwa na ile imani. Tunahitaji imani, maisha yetu yabadilike. Msikilizaji, katika hilo unalolipitia, chako tu eka imani katika neno la Mungu na utaona maisha yako yakibadilika. Barikiwa zaidi unapoweka imani katika neno la Mungu. Kupata hili neno pia subscribe kwa YouTube channel yangu Benson Mwanza, na kila wakati utakuwa unapata neno lake Mwenyezi Mungu kwenye ile channel Benson Mwanza kwenye YouTube, search na usubscribe na ubarikiwe zaidi.